Inatuheshimu. Wachawi wanaogopa mbele yetu, laana zinayeyuka mbele ya macho yetu. Asema wale 70 wakarudi kwa furaha. Mtarudi hapa mkiwa mna furaha, mtarudi hapa mkiwa mmebeba maua ya furaha, mkisema Bwana, hata pepo wana jutii kwa jina lako.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni.
Akawaambia, Anawaambia mlipokuwa kule Kahama, mimi nilikuwa namuona shetani anaanguka toka wapi?
Mbinguni.
Toka mbinguni.
Kama umeme.
Kama umeme.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Tazama. Tumesikia mstari huo? Nimewapa amri kuanzia sasa mtakanyaga nyoka.
Amri.
Nyoka ni kiwakilishi cha shetani. Aliyemjia Adamu alikuwa ni nyoka.
Ndio.
Nyoka siku zote ukimwona nyoka hata nyumbani kwako, hata wa kawaida, yule ni mwakilishi wa shetani.
Amen.
Ukimwona njiwa kama yule mweupe ni mwakilishi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nyumbani kwako hata kama nyoka hajakuuma, ukimwona nyoka hata kama ni wanyama wa kawaida, nyoka ni alama ya devil.
Amen. Amen.
Nyoka ni alama ya shetani.
Amen.
Anasema mmepewa amri ya kukanyaga nyoka. Maana sio tu mapepo, mmepewa mamlaka ya kumkanyaga shetani. Yaani shetani wa Kahama.
Amen.
Na naomba niwaambie, mahali popote penye hela, mahali popote penye dhahabu, mahali popote lazima aketi mwenyewe.
Amen.
Anaketi mwenyewe shetani. Na nenda Mererani, nenda Arusha, kule yuko mwenyewe. Kwenye eneo la mgodi yuko mwenyewe. Na ndio maana unashangaa wenyewe chimba fulani, unachimba unakutana bonge la joka kule ndani, kwa sababu kule anataka mwenyewe. Na nyinyi mnapelekwa kwenye mji wa madini, kama ni mji wa madini, yuko mwenyewe.
Amen.
Lakini kitu cha kutumainia ni hiki: Mungu amewapa mamlaka juu ya yule joka.
Amen.
Mtakanyaga joka, mtakanyaga joka.
Amen. Amina.
Narudia tena, mtakanyaga joka.
Amina.
Haleluya kanisa. Na nguvu zote za yule mwovu hazitawazuru.
Amen.
Kwa lugha nyingine, mtamkanyaga shetani Kahama na hamtazurika.
Amen. Ndio.
Mtatembea ile ardhi ambayo shetani ameweka pale mizizi, lakini hamtaharibiwa nyie.
Amen.
Unajua maneno yangu mimi ni sheria. Ninaongea na nyinyi juu ya mji wa Kahama. Ule mji umechangamka. Ungesema mkoa wa Shinyanga umebebwa na mji wa Kahama. Pato la mkoa ule. Ukienda Kahama yenyewe, yani ukienda Shinyanga imepoa, utafikiri kijijini. Hiyo unajua Shinyanga mji wake ukitauna impact yoyote. Lakini nenda Kahama, Kahama ni mji wenye vurugu mechi. Ni kwa sababu ya ile fedha, ni kwa sababu ya ile madini yako pale. Sasa mahali popote ambapo pana fedha, huwa shetani anakaa karibu sana hilo eneo. Lakini tumaini moja nimekupa wewe ndoto leo, Mungu amekupa amri juu ya nyoka, utakanyaga hao nyoka na nguvu zote za yule mwovu hazitakuzuru, hazita.
Amina.
Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sijui mnaelewa ninachosema.
Amina. Zozote
Zozote za yule nani?
yule, wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Adui. Hebu sema wote pamoja, hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Mungu akisema hakuna kitu, maana yake hakuna kitu.
Ndio.
Sema tena, hakuna kitu kitakachotuzuru.
Hakuna kitu kitakachotudhuru.
Wewe unaona kuna kitu kitakuzuru mahali?
Hapana.
Sema hakuna kitu.
Hakuna kitu.
No, sema hakuna kitu. Sema hakuna kitu kitakachonizuru. Maana hapa hayatakuzuru. Na nimegeuza maji ya Kahama badala ya kuwakondesha yakawanenepesha. Nimegeuza ikawa baraka sio laana. Sema amina. Haleluya. Hakuna kitu kitakachowazuru. Mkitembea barabarani hakuna kitakachowazuru. Hakuna mtu anaweza kuwa mchawi, mwanaume au mwanamke, mtoto au mzee, ataweza kuwazuru nyie. Hakuna mtu mwenye pesa au masikini atakayewazuru nyinyi, maanake ninyi mtakuwa chini ya ulinzi wa malaika wa Mungu. Sema bila kabisa. Bali kwa sababu pepo na nyoka na nguvu za adui zinamheshimu, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hapa napasa kaufunuo. Haleluya. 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 Kumbe kuna majina kuandikwa na kuna watu wako duniani majina yao bado hayajaandikwa. Sijui unaelewa hapo? Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwamba si tu mapepo yanatuheshimu, lakini kuna majina yetu.
Imeratibiwa kwenye kitabu cha uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Sema amina. Wewe unanisikiza leo, ninakuhakikishia usalama, jina lako limeandikwa. Sijasikia vizuri. Narudia, wewe unanisikia leo, ninakuhakikishia usalama, jina lako limeandikwa. Ninachokuhakikishia jina lako limeandikwa. Na leo nataka kutoa mamlaka yangu niliyopewa na Bwana. Kwa neema niliyopewa na Yesu, jina lako lisifutwe kwenye kitabu cha uzima. Mwana wa Adamu ana amri ya kuwasamehe watu dhambi. Akiwasamehe wamesamehewa. Na mimi nakwambia Kenneth na watu wengine mnaonisikia hapa ndani, majina yenu yameandikwa na hayana mtu wa kuyafuta kuanzia leo. Acha kuangalia madhaifu yako. Anayeongea ni mtu mwenye mamlaka. Sema mimi kanisa. Nasema isiyofutika, kalamu ya chuma na haitafutwa. Wewe endelea mbele, jina lako limeandikwa na hakuna mtu wa kulifuta, hakuna mtu wa kuliondoa, hakuna mtu wa kuliondoa. Nimewaagiza malaika wa Mungu leo walisimamie jina lako lisiondolewe kwenye kitabu cha uzima. Lisiondolewe, yaani lisiondolewe, lisiondolewe mwanangu pale ulipo, jina lako lisiondolewe, lisiondoke kabisa. Kama kuna kitu cha kufurahisha saa hii, uwe una uhakika jina lako lipo. Narudia, jina lako lipo. Shetani asikujibu kwa lolote, jina lako limeandikwa. Shetani asikusemeshe chochote, jina lako limechorwa kwenye kitabu cha uzima, limeandikwa tena. Nimesemaje tena? Nimesemaje tena? Nimesemaje tena? Kwa nguvu maanisha. Hebu fulani fulani fulani, andikwa. Hujasikia? Sema hakuna mtu wa kuliondoa. Hakuna mtu wa kulifuta. Hakuna mtu wa kufuta. Hakuna mtu wa kuliondoa. Sema limeandikwa. Na Pilato aliwaambia Waisraeli kilichoandikwa. Wakati watu walimwambia lifute hili jina, limeandikwa vibaya. Yesu wale watu Pilato akasemaje? Kilichoandikwa kimeandikwa. Mwambie shetani hivyo leo.
Kilichoandikwa kimeandikwa.
Tena hata kama ni mapungufu,
Kimeandikwa.
hata kama ni mfupi,
Kimeandikwa.
hata mkipiga,
Kilichoandikwa kimeandikwa.
mkiandamana na mambo yote,
Kimeandikwa.
mizimu ya kwenu mkimshtaki,
Kimeandikwa.
laana ya kwetu mkimletea laana, sema kimeandikwa. Wangapi wanaamini kilichoandikwa kimeandikwa? Sema amina kanisa. Umeandikiwa uzima wa milele, hakuna mtu wa kuondoa. Na malaika wa Bwana wamegonga muhuri pale, nasema wamegonga muhuri pale, wewe umeandikiwa uzima wa